Oh, haya, karibu karibu.
Asanti.
Wewe ni mama fua nimeambiwa.
Eh, mi ndo mama fua, mama fua bora, yaani masi kudadadeki kwa usafi. Ah, mi huwezi nitoa, kila mtu ananitambua bana.
Haya, sawa sawa. Sasa kila kitu iko ready. Wewe unaweza anza tu kufua.
Ah, boss, lakini sasa mipango zangu ni tofauti. Mimi nataka kwanza nguo zikuje hapa nisione, nisikague vizuri ndo tupige bei sasa.
Lakini mimi najua pesa yenyewe huwa nalipa mama fua wangu.
Ndo bosi, nimekuambia mimi ni wa tofauti. Lazima nguo zikuje hapa niziangalie vizuri nizikague ndo tuanze sasa nianze sasa kazi yangu ya kufua.
Haya, sawa, haina shida, ngoja nikuletee hapo basi.
Sawa. Eh. Na nika kijana kamejipanga kako na bibi kweli. Eh, sisi mama fua tutaona mambo kweli. Eh? Hadi tunaingia kwa nyumba za vijana kama hizi hawana mabibi. Watu wenyewe hawakutaki. Eh. Ah, boss, tunaenda na time. Nyewe hizi ni mingi kweli. Sasa boss, kama hapa ndani kuna jacket, kuna boxer, hiyo iko na bei yake tofauti.
Eh, we mama, si unataka kusumbua sana. Wewe unataka kazi kweli?
Sasa bosi, hebu tu nikuulize swali. Wewe unaweza kubali kufulia mwanamke mwingine nguo yenye mwenye si bibi yako? Unajua mimi nafanya kazi kubwa sana, kukufulia boxer zako ama kufua hizo majaketi nzito ni kazi sana.
Lakini madam, sasa mimi nikioga huwa naosha boxer yangu. So kwa hizi nguo hakuna boxer, hakuna jacket hapo kwa sababu majacket nishaoza kitambo sana. So unaweza anza kazi.
Uko sure kabisa hapa ndani hakuna boxer, hakuna jacket, hakuna vitu zingine?
Hakuna, eh? Hakuna.
Sasa juu hakuna. Ah, boss, hizi nguo utanipea tu 1000, iko sawa.
We. Hizi 1000? Hai, hizi nguo mimi nafuliwanga na shilingi 400.
Boss, mi si punda bana. Nimekwambia hizi nguo 1000 iko sawa. Tuende vile uchumi ya Kenya inataka sasa. Sasa tunaona ni pesa mingi, acha mimi nifue nguo, tukimaliza tutaongelea huko mbele. Lakini 1000 iko sawa.
Eh, sasa wewe ni mgani mwenye mkarama ameniletea shule? Usi anataka kusumbua sana. Wacha tuone kutakuwa aje. Mama fua, viatu ndio hizi hapa.
Bas, kabla nifue hizi viatu ziko na bei yake tofauti.
Sasa ziko na bei tofauti aje na ukifua nguo unaosha na viatu?
Boss, hebu wewe mwenyewe angalia tu viatu pea sita. Eh? Ah, boss, sisi utanipea tu 200 iko sawa.
Unajua mama, nimekuangalia unasumbua sana. Wewe kama unataka kufanya kazi, wewe niambie tu basi uishie, mama Karao atakuja kufanya hii kazi. Tutashinda tukisumbuana hapa.
Si hivyo boss, wewe mwenyewe sasa angalia tu uchumi ya Kenya vile imepanda. Mi hapa niko na watoto, nalipa nyumba, mi ndo baba, mi ndo mama. Eh? Ungenihurumia tu.
Sasa uchumi inapanda aje? Mimi mtu akikuja hapa kunifulia nguo, ananoshanga na viatu. Sasa wewe fanya hivi, kama kazi imekushinda wachana nayo, mama Karao atakuja kufua hizi vitu.
Hapana boss, tusifikie hapo. Basi hizi viatu nipe 150, nguo nipe 850, nimetoa 150, iko sawa.
Sasa mi nasema hivi, hakuna shilingi yote hata moja naongeza hapa. Kama hutaki kufua uniambie mapema, hii kazi nitatafuta mtu mwingine atakuja afue. Ama kama sivyo mama Karao atakuja afanye hii kazi. Period.
Mambo ni kuelewana tu boss. Mnaelewana tu, hiyo pesa si mingi.
Hakuna kitu kama hiyo sasa, eh? Kama hutaki basi ishia tu.
Sawa, unajua nyinyi matajiri mnatuonaga sisi maskini watu wa hovyo sana. Yaani mnatufinya finya tu kila saa ati tuwafanyie kazi kama hii alafu hamtuoni sisi kama watu. Eh? Mi hapa niname kwa nguo zote hizi, viatu zote hizi na mabrush rrrr, na furuta na furuta na nipea shilingi 400 nifanyie nini? Ya hata inanua unga, inanua sukari. Ai, mm? Kama ni mashida hata sikae bana. Hata hiyo pesa yako sitaki. Eh?
Ai, wewe kwenda, mama Karao atakuja kufua hizi nguo. Kwani mama Karao juu uchumi imepanda? Ai. Sasa hapa si lazima ufue.